Mkuu wa wilaya ya Ilala Sophia Mjema amesema mkakati wa serikali wa kuondokana na vifo vitokanavyo na uzazi unapaswa kuungwa mkono na wadau wote ili kuhakikisha kina mama wanapata huduma ya afya karibu na maeneo wanayoishi na kwa ufanisi. Mjema ameyasema hayo katika zahanati ya Msongola wilayani Ilala wakati akizindua jengo la wodi ya wazazi ambayo imejengwa kwa ushirikiano wa nguvu za wananchi pamoja na serikali. Taarifa zaidi na Godfriend Mbuya.
Changamoto ya kutokuwepo kwa vituo vya kutosha vya kutolea huduma ya uzazi karibu na wananchi, wataalamu wa afya pamoja na vifaa tiba ni swala ambalo linatafutiwa ufumbuzi kila itwapo leo. Kwa kulitambua hilo, benki ya TIB Corporate imetoa vifaa tiba vya shilingi milioni 7 kwa ajili ya kuhudumia kina mama katika wodi mpya ya wazazi katika zahanati ya Msongola. Kaimu mkurugenzi mkuu wa benki ya TIB Corporate Edward Limo amesema wametoa vifaa hivyo ili kuunga mkono juhudi za serikali katika kutatua tatizo la vifaa tiba.
Tunaamini sekta ya afya inahitaji maboresho makubwa, na sisi tu kama benki ya serikali tunatakiwa kuisaidia serikali kwa ajili ya kuweza kufanikisha malengo yake. Sekta ya afya inahitaji msukumo zaidi na huduma mbalimbali za kijamii vile vile. Kwa hiyo tumechagua zahanati ya Msongola kutokana na mahitaji. Tumehusisha wadau mbalimbali, hasa hasa ofisi ya mganga mkuu wa wilaya na kuweza kuchagua vituo mbalimbali. Na hili niseme kwamba ni eneo tu la kuanzia, lakini vivyo tuna mkakati wa kusaidia maeneo mengine tofauti tofauti ya sehemu ambayo tunafanya kazi Tanzania nzima. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya kuanzia, lakini bado kuna maeneo mengine mengi ambayo yana mahitaji ya kijamii kwenye huduma ya afya pamoja na elimu na upande wa ujasiriamali.
Mganga mfawizi wa zahanati ya Msongola Mwanahawa Malika amesema zahanati hiyo ilikuwa inakabiliwa na changamoto kubwa ya vitanda kwa ajili ya kina mama kujifungulia.
Tunaishukuru jamii ili iendelee kutusaidia katika sekta hii ya afya kwa sababu tuna uhitaji mkubwa. Kwa hiyo kama kutatokea wadau wengine wanaoweza kutufadhili vitu chochote kile kinachohusiana na ishu ya wazazi, karibuni sana.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya Ilala Sophia Mjema, wakati akizindua jengo la wazazi katika zahanati ya Msongola, amesema wadau wa afya wanapaswa kuungana, huku akiwataka wananchi na watendaji kutunza vifaa hivyo. Kauli iliyoungwa mkono na mbunge wa Ukonga Mwita Waitara.
Sasa hii itatusaidia sana kwa sababu wananchi wetu wengi wamekuwa wakikimbia maeneo ambayo ni katika hospitali zetu za Amana. Wengine wanajua wamekuwa wakienda upande wa Temeke kufikia kwenye pale Round Table pamoja na pale Zakhem, lakini hospitali hii kama mnavyoona vifaa ambavyo vimeletwa hapa, tumeletewa vitanda vya kutosha.
Mimi nawapongeze kwanza halmashauri kwa juhudi ambazo tumechukua kupitia kama halmashauri, maana yake madiwani nileta hoja hii kwenye halmashauri baada ya wananchi kuanzisha mradi huu. Umeanzishwa na serikali ya mtaa wenyewe kama wadau, lakini serikali imeagiza kwamba baada ya nguvu za wananchi kuwa zimeongezeka, maana yake halmashauri na wadau mbalimbali wanachangia.
Baadhi ya wananchi ambao wameshuhudia uzinduzi wa jengo hilo wamepongeza jitihada ambazo zinaendelea kufanyika katika sekta ya afya.
Watoto wetu walikuwa tunapata shida hapa kuwapeleka Zakhem kujifungulia. Tunashukuru serikali iendelee kuboresha hiyo hospitali iwe kubwa, wajifungulie pelesheni kila kitu.
Katika hospitali hii changamoto iliyopo ni upungufu wa madaktari. Tuna madaktari wachache sana na wagonjwa ni wengi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba upande wa serikali ituongezee madaktari.
Nguvu za pamoja ni chachu katika kufanikisha ujenzi wa jengo hili, lakini bado zahanati hii ya Msongola inakabiliwa na changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji ya uhakika katika kufanikisha shughuli za kila siku za zahanati hii. Hivyo wadau wa afya wanaombwa kuweza kuchangia upatikanaji wa maji ya uhakika katika zahanati hii ya Msongola. Kutoka katika zahanati ya Msongola katika wilaya ya Ilala jijini Dar es Salaam, naitwa Godfrey Mbuya wa TBC.